What goes around comes around. Siku zote kila ambacho unakipanda ndicho utakachokivuna. Leo ukipanda mbegu ya upendo na unyenyekevu, tegemea utavuna amani na furaha. Lakini kama leo utaamua kupanda mbegu ya chuki, tegemea kuvuna chuki. Kwa hiyo, kwa nini unapatwa mikosi? Leo unapatwa mikosi kwa sababu ya kuwasingizia watu vitu vilivyoharibu maisha ya watu wengine. Leo unapatwa mikosi kwa sababu ya kutetea uovu ili unufaike wakati unaonea wasiokuwa na hatia. Leo unapatwa mikosi kwa sababu ya kuwatendea watu ubaya waliokutendea wema. Leo unapatwa mikosi kwa sababu ya maneno mabaya ya kiroho. Leo unapatwa mikosi kwa sababu ya maneno hasi unayojinenea kila siku. Leo unajiambia wewe ni maskini. Leo unajiambia wewe hautafanikiwa. Leo unajiambia wewe ni mtu wa kawaida. Leo unajiambia wewe hauwezi kufanya kitu chochote ikafanikiwa. Kwa maana leo umeshindwa kupiga hatua. Kwa hiyo nini unapaswa ufanye ili uweze kupanda mbegu njema na uweze kuvuna mema? Hakikisha unaepuka kuwasingizia watu vitu vilivyoharibu maisha ya watu wengine. Epuka kutetea uovu ili unufaike wakati unaonea wasiokuwa na hatia. Epuka kuwatendea ubaya watu waliokutendea mema. Epuka kujinenea maneno mabaya ya kiroho na epuka kujiambia maneno hasi yanayokufanya umeshindwa kupiga hatua. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kunisikiliza na Mungu awabariki.